Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya michezo, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado haujafanya kubonyeza neno subscribe na kutani on alama ya notification, basi tunakuomba utani on na notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC Premier League baada ya michuano ya kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho kuweza kutamatika kwa raundi ya kwanza katika viwanja mbalimbali barani Afrika, tayari Simba pamoja na Yanga wameweza kujipanga vema kuelekea michuano ya NBC Premier League. Tayari Simba siku ya kesho hatakuwa na mchezo dhidi ya Azam ambapo atakuwa ukipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Katika mchezo huo tayari kocha msaidizi Mr. Mgunda ameweka wazi namna gani kikosi kimeweza kujiendea kurejea tena mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Azam ambao wana mazoezi, wana wakati mgumu kwa maana tayari mchezo wao wa mwisho dhidi ya klabu bingwa wameweza kupoteza kwa bao 3 kwa mtungi. Kwa hiyo anasema wachezaji licha ya kuwa na masikitiko, lakini mentality yao wamejitahidi kuhakikisha wachezaji wanakuwa kwenye mzuka na mazingira mazuri kuelekea mchezo huu ambao utakuwa mbele yao. Tayari amesema kuna wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Azam kutokana na majeraha waliyopata kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia wakati wa mazoezi na wengine bado wameshindwa kurudi mchezoni kutokana na matokeo, bado watakuwa nje ya kikosi hichi. Ameweza kuweka wazi kwamba mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana katika mchezo huu pamoja na John Raphael Bocco ambaye ameweza kupata majeraha kwenye matatizo ya mapaja, nyama za paja katika mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca, hivyo ataweza kukosekana mchezo dhidi ya Azam ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Yanga Simba walikuwa na wakati mgumu sana kwenye michuano ya klabu bingwa, hivyo watakuwa pia wana wasaa mfupi na muda mchache wa kufanya maandalizi kuelekea mchezo huu wa pili ambao unaendelea kupigwa katika NBC Premier League. Lakini pia amemzungumzia Habibu Kyombo kwamba huenda naye akakosekana katika kikosi cha Simba kitakachoenda kucheza na Azam katika mchezo wa kesho wa NBC Premier League ambapo Azam watakuwa ugenini huku Simba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani wanaita Mzizima Dabi. Nani ataenda kuibuka na ushindi? Basi tusubirie dakika 90 tutamjua ni nani ataenda kuibuka na pointi 3 katika mchezo. Lakini pia Jenerali Moses Phiri amezungumza naye kwamba bado kauli ya mwisho kutoka kwa dokta hajathibitisha uwepo wake, kwa maana tayari alikuwa na majeraha na aliweza kucheza mchezo wa Raja Casablanca, lakini bado fitness yake imeendelea kuwa dhoofu. Kwa hiyo anasubiri kauli ya dokta iweze kutamatisha kwamba aidha ataanza katika kikosi au atatokea sabu au atakuwepo nje ya kikosi kabisa. Lakini tukiangazia kwa upande wa kikosi ambacho kitaenda kuanza mchezo wa Azam dhidi ya Simba, basi tutamkuta golini atakuwepo ni Aisha Salum Manula, lakini safu ya ulinzi tutamkuta Shomari Kapombe, Show Me The Way, lakini pia tutamkuta Enoch Inonga, lakini pia tutamkuta Onyango pamoja na Zimbwe Junior Hussein Shabalala. Kwa hiyo hawa ndio safu ya ulinzi kwa klabu ya Simba ambayo tunategemea kuikuta katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam. Lakini pia kwa upande wa midfielders tutamkuta Mzamiru pamoja na Sawadogo, hapo bado Kanute atakuwa yuko nje kwa ajili ya kusaidiana na Sawadogo. Kwa hiyo Mzamiru pamoja na Sawadogo wataanza katikati ya dimba kuhakikisha mipira inaweza kufika vizuri. Lakini pia upande wa safu ya ushambuliaji tutamkuta Pape Ousmane Sakho, lakini pia tutamkuta Saido Ntibazonkiza, lakini pia Clatous Chota Chama wakimalizia na John Raphael Bocco. Kwa hiyo kwa safu ya ushambuliaji tutawakuta miamba hao wanne, ambapo tutamkuta Pape Ousmane Sakho, lakini pia tutamkuta Saido Ntibazonkiza, lakini mwishoni tutamkuta Chama akija kusaidiana na John Raphael Bocco katika kikosi ambacho Simba wataenda kuivaa Azam siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Kikosi hichi tunategemea kikafanya vyema. Hii ilikuwa kauli ya kocha msaidizi Mr. Mgunda baada ya kusema kwamba baada ya mechi ya mwisho imekuwa ni changamoto kwa wachezaji, lakini pia kwa benchi la ufundi kuhakikisha wanainuka tena na kujipanga, kwa maana michezo miwili yote wameweza kupoteza. Kwa hiyo pointi 6 tayari Simba wameweza kuzipoteza katika michuano ya klabu bingwa ambayo inaendelea. Kwa hiyo ya Simba wanaendelea kujipanga vyema na NBC Premier League wakiwa nafasi ya pili, huku Yanga akiwa nafasi ya kwanza ambaye tayari ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 mbele ya TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo huo ndio utakuwa ni kikosi ambacho Simba wataenda kuanza nacho katika mchezo wa kesho wa Azam dhidi ya Simba katika NBC Premier League, ambapo tutashuhudia kabumbu safi kutoka kwa kikosi hichi ambacho kimejikuwa na majeraha ya NBC ya klabu bingwa, hivyo wanahakikisha wanakuja kufuta makosa na kujiandaa vyema na michuano ya michezo mingine, ambao mchezo wa pili wa klabu bingwa watatu utakuwa ni Vipers. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya kimichezo, basi nikuombe kama bado hujabonyeza neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama tayari umebonyeza neno subscribe, basi tunaomba usiache kucomment, kulike na kushare kusudi uweze kuwa unapata video zetu kila siku ambapo zinahitajika. Utakuwa nami kila siku mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za kimichezo. Until next time, basi nikwambie tu tunakuomba ubonyeze neno subscribe hapo chini kusudi uweze kuwa wa kwanza. Tunaomba bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa unapata video zetu kila siku, lakini usiache kushare kwa ndugu jamaa na marafiki kusudi waweze kupata video zetu ambazo zitakuwa zikiwapatia taarifa kamili kuhusu vikosi mbalimbali klabu ya Simba, Yanga pamoja na timu nyingine nyingi ambazo zinashiriki NBC Premier League katika ligi yetu ya ndani. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand. Until next time, bye bye.